Guys, mbona baby alikwepa hii swali? Mbona by the way aliepa hii swali? Kwa hii live ya Mbote and Dem wa Facebook alikuwa pale and kuna swali aliulizwa and akaepa hii swali. So guys, welcome and subscribe to this channel, like the video, turn on the notification bell so that anytime I get to post a video, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so so much for the support, and if you're a new subscriber, welcome and feel at home. Guys, I really really appreciate you for the support. Keep on supporting your girl. Almost to 6K subscribers. Let's do it, guys. We can do it, guys. 6K si kitu kubwa, si ndio? Yeah. So tuingie kwa video, guys. So kwa hii live Mbote alikuwa na Dem wa Facebook, kuna swali ambayo tu ilikuja and Mbote akauliza Dem wa Facebook and alikuwa like una miss. Ilikuwa tu katikati ya tu ya conversation, zile story alikuwa naongelelea about Obinna. Akamuuliza una miss, and then Dem wa Facebook was like, eh? Eh? Then Mbote, it's like alisema okay, tusonge twende nalo. Dem wa Facebook aliulizwa like 3 times and hakujibu ile swali, aliepa ile swali. And also kuna pia hii swali ingine aliulizwa, Mbote alishika mkono wake and alikuwa na ring and akamuuliza nayo hii ulitoa wapi? And Mbote was like, ah, hii si nilipewa tu, si mnajua mtu wa silver ni nani? Si mnajua tu mwenye anapenda silver, huyo ndio alinipea. But guys, nani anapenda silver? Nani mpenda silver? Oga Obinna. What does that tell you? Ama ukisikia tu vile Dem wa Facebook alireply, ni mtu ako na confidence and ni kumaanisha hao watu wako in deep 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 love. Mapenzi ni tight, mapenzi ni tight kama kifuniko ya gas. So guys, by the way, hizo vitu zote Dem wa Facebook amereveal, na we ni hater and you are there and you bado tujaamini. Sijui sasa nikufanyie nini, cause huwezi peleka ng'ombe kwa mto and uanze kuisukumia kichwa ati ndani ya maji ikunywe maji. No, ukipeleka itaki rudisha. So wewe hater, hizo vitu zote Dem wa Facebook amesema and ana reveal live on camera akasema that hii nipewa ni bibi alileta. Hata kusema bibi alileta mtu, alisema mtu wa silver and akasema mtu wa silver tu ni mmoja, mnamjua. So that is Obinna. And swali ya kama unaumisa alikataa, by the way. Aliepa hiyo swali sana sana, Mbote alisisitiza. And but we already know. Tunajua. Already we know. Hata akificha tunajua it's Oga Obinna. And pia kuna kitu by the way alireveal hapa tu kwa hiyo live. And Mbote akamuuliza mambo na Omar and Dem wa Facebook was like, you guys umefanya Omar siku hizi ani text cause tukipiga picha na yeye you guys mnamuokota sijui nini nini, mnamtusi. And Omar was my best friend, but you guys mliharibu. Tukishuta vitu, tukipiga picha pamoja mnamtusi nini nini. So no, by the way, mtu mwenye si wa online akipatana na vitu kama hizi and mara yake ya kwanza, of course ataogopa. Yeah. So wenye bado mlikuwa mnasema wana date, forget about it. They are just friends. Yeah, they are friends. But the live was vibing. It was amazing. I revealed a lot of secrets, a lot was exposed hapo. And of course, akarudia tena akasema mtu wa silver ndio alipeana. Bado kuna watu hawakuamini hiyo time tuliwaambia ni Obinna ndio alileta. Bado kuna watu wako in denial. It's high time you accept. So tell me what you think down there.
Like, subscribe and share this video. Guys, let's meet on our next video, and make sure you subscribe, like, comment and share.